Ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ni kiapo cha utii na uaminifu. Mtikisiko katika jimbo la Singida Mashariki, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ikungi kimevuna wanachama 57 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwemo aliyekuwa diwani na katibu wa jimbo la Singida Mashariki ndugu Gerald Mahami Justini. Wanachama hao wamepokelewa na viongozi wa CCM wilaya ya Ikungi, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Mika Likapakapa, katibu wa CCM wilaya ya Ikungi na mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu. Viongozi hao wa CHADEMA wamesema wamehamia Chama cha Mapinduzi CCM ili kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuwaletea maendeleo wananchi bila kubagua itikadi zao za kichama.
Nilikuwa mwanachama wa CHADEMA, nilishawahi kutumikia nafasi ya katibu wa jimbo, mtendaji mkuu toka 2014 mpaka 2019. Nilishawahi kuwa diwani wa kata ya Siuyu toka 2015 mpaka 2017. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya niseme nashukuru sana. Nimeamua kwa hiari yangu kuingia Chama cha Mapinduzi. Huko awali sikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Chama changu cha kwanza kilikuwa CHADEMA. Baada ya hapo nikajiridhisha mwenyewe kuwa chama cha sahihi ni Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuchukua maamuzi hayo nikamshirikisha na mke wangu, sababu ile ndio yuko karibu zaidi na mimi pale. Nikamwambia sasa bwana, mimi nataka niingie huku. Akashtuka usingizi. Ilikuwa ni usiku usiku hivi. Akasema sasa hivi unaongea kweli au? Maana hata yeye haamini. Nikamwambia nimeridhia kutoka moyoni. Nimeamua kushirikisha na wewe. Sasa basi kama wewe umeamua nakubariki, nenda. Nikamwambia asante sana. Baada ya hapo nikaja kwa wazazi wangu, nikawashirikisha hili jambo. Akasema umekubali mwenyewe kweli? Ninavyokufahamu? Akasema tumekubali, nimekubali mwenyewe. Basi wewe nenda, nakubariki. Baada ya hapo nikaanza taratibu zingine za kuomba kuingia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kusema ukweli tu, hata kama humpendi mtu, Mheshimiwa wetu Rais amefanya mambo makubwa sana. Nakumbuka alipoingia alisema kipindupindu ni mwisho. Maendeleo yanayofanyika nchini. Jana nilikuwa Singida mjini jioni, usiku batalo fili tuko London. Unaongozwa kwa mataa ya kuingia TRA wapi? Na wakati tuko Singida, fikiri tuko London. Fikiri tuko Dar es Salaam mataa. Lakini Mheshimiwa Rais afanye mambo makubwa kwa kipindi kifupi. Sio hilo tu, Mheshimiwa mbunge wetu ameingia miezi michache. Juzi nisikia pale kwa wake wangu Minyinga amepeleka maji. Sasa kama amepeleka maji kwa wake zangu isiunge mkono kwa nini? Ndio siasa zenyewe. Kwa hiyo nashukuru wamenipokea, tutafanya kazi za chama na kueletea watu maendeleo. Watu wanataka maendeleo, sio maneno. CCM oye! Angalia umeme, toka nizaliwe sio na nguzo. Lakini juzi zimeanza kuja. Naamini mwezi wangapi hapo utawaka umeme. Tutafukuza giza. CCM oye! Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipokea kuwa mwanachama wenu. Tutashirikiana kwa hali na mali.
Tunapokuwa chama cha siasa, kazi yetu ya kwanza ni kupata wapiganaji wanaotuunga mkono. Na hili nalisema kwa dhati kwa sababu mimi bahati nzuri nimekuwa na uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya siasa nimekuwepo na uzoefu wa kutosha. Nashukuru chama kimenifundisha mambo mengi. Lakini katika mambo ambayo unatakiwa ujue unapokuwa kwenye siasa, unatakiwa kuwa na wafuasi, kwa sababu wale wanakuja kugeuka baadaye kuwa wapiga kura. Ukiwa na kura zako, ndio maana kwenye siasa za nchi yetu unaweza ukapiga hesabu ya aina ya watu waliopo, ukajikuta kwamba wenye wafuasi wa vyama ni wachache, lakini wananchi ni wengi. Wewe unaweza ukaona wanachama 5,000 lakini ukashangaa upata kura 10,000. Je, kumbe una wakereketwa, una wapiganaji, una wapenzi ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi, wako nje ya rejista yako, lakini kumbe wanaipenda CCM. Lakini je, kwa nini usiwe na wengine ambao watakuja kuzalisha wapiganaji watakaoungana na wewe? Ni lazima ili kama Chama cha Mapinduzi tuendelee nao. Na bahati nzuri, wakati Mheshimiwa Rais aliwaita pale Dar es Salaam, aliongea na nyinyi, aliwaambia lazima tuende na wakati, lazima tuhakikishe kwamba tunapata wanachama wa kutosha na tuhakikishe wananchi wanatuunga mkono. Hatuwezi kuungwa mkono bila kutafuta na watu wenye ushawishi nje ya sisi. Hili nataka niseme, nichukue nafasi hii kwa haraka sana Kupongeza sana wenzetu walioamua kutuunga mkono. Tuwapongeze. Naomba niwahakikishie kama mbunge wa jimbo hili ninaendelea kuwakaribisha na naomba niwaambie tuungane pamoja tuikomboe jamii yetu. Kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais tunataka tuione kwa vitendo. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana. Sisi wa CCM ndio tutakao tuwa wa kwanza kumlinda rais wetu. Tukimlinda rais ni pamoja na kutangaza mema anayoyafanya. Tuna wajibu mkubwa huo. Kuwa chama tawala tu haitoshi, inatakiwa uwe na tabia za chama tawala. Chama tawala ni kama mfalme kwenye eneo. Mfalme anafuatwa na watu. Asubuhi ukiamka, huyu hana kibaba, huyu ana tatizo la kuoa mtoto, huyu ana tatizo. Ndio raha ya kuwa mfalme. Sasa mfalme usiyefuatwa na watu, ufalme huna. Ndugu zanguni, kwa hiyo mimi niwaombe sana wanasiuyu, kwa hakika leo mmeandika historia. Mnaenda kuungana pamoja, unganisheni nguvu, leteni maendeleo. Kata ya Siuyu ina heshima kubwa.
Lakini niwashukuru wale waliosababisha tukutane, ikiwemo Gerald na wenzake ambaye wamekuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi leo. Ndugu zangu, nianze kwa ninyi mliorudi kwenye chama chetu. Kwanza niwakaribishe ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, niwape pole kwa muda mrefu mmeendelea kuvuja jasho ambalo halina malipo. Mmekaa kwenye vyama ambavyo havina uhitaji wa maendeleo. Tunafahamu demokrasia nchi yetu kuwa na vyama vingi, lakini vyama vingi hivi vimeingia havina mpango, vimeingia kwa mpango wa kimaslahi yao binafsi. Kwa nini nasema hivyo? Vyama hivi ukiangalia viko kule juu tu, huku chini mna wapambanaji. Sasa wapambanaji mnapambana, wanakula wa juu. Sasa niwapongeze kwa sababu mmegundua hilo kwa leo. Niwapongezeni sana vijana wangu kuona kwamba sasa basi, kwa nini tunaendelea kutumika na jasho letu linaendelea kuisha na umri wetu unaendelea kuisha, lakini mafanikio hatuyaoni. Kwa hiyo hongereni sana kwa kurudi Chama cha Mapinduzi.